Hapo jijini Dodoma, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Job Ndugai, kuweka watu ndani ovyo sio sawa. Spika wa Bunge la Tanzania amesema polisi wanakamata watu ovyo, wengine wenye heshima zao na wanajulikana wanakoishi, lakini wanaorundika tu rumande bila ulazima wowote. Job Ndugai amesema inatakiwa tujifunze kwa nchi za wengine ambapo mtu huwa anaitwa kituoni na kufanyiwa mahojiano kisha kuruhusiwa kurudi nyumbani kwa sababu anafahamika na hawezi kukimbia. Huku ukishakuwa askari tunaona kuweka watu ndani ni raha. Ameongeza kusema spika wa bunge Job Ndugai, hiki kitu binafsi kinauma sana, mtu anawekwa ndani wiki nzima au mwezi alafu baadaye anakuja anaachiwa wakati shughuli zake nyingi zimekwisha simama. Sheria nazo hata ukitoka huwezi kudai chochote. Ni taarifa hiyo kutoka jijini Dodoma. Spika wa bunge Job Ndugai akiutumia polisi kuweka watu ndani ovyo sio sawa. Tukibaki hapo jijini Dodoma, Ndalichako, serikali itaondoa tozo 6% ya kulinda thamani katika mikopo ya elimu Julai 1. Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako amesema serikali itaondoa tozo ya 6% ya kulinda thamani ya fedha katika urejeshaji wa mkopo wa elimu ya juu kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2021. Tozo hiyo ilikuwa inatozwa kwa wanufaika wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu itaondolewa, ikiwa ni agizo la Rais Samia Hassan Suluhu alilolitoa kwenye maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi. Profesa Ndalichako ameagiza bodi ya wakurugenzi bodi ya mikopo wanafunzi elimu ya juu kuondoa tozo ya adhabu ya 10% ambayo itatozwa kwa wanufaika wanaochelewa kulipa mkopo. Ni taarifa kutoka huko bungeni Dodoma. Profesa Ndalichako, serikali itaondoa tozo ya 6% ya kulinda thamani katika mikopo ya elimu ya juu Julai mwaka 2021. Tukibaki bungeni Dodoma, Wizara ya Elimu ikubali mfumo una tatizo. Benedetta Mushashu akiwa bungeni ameitaka Wizara ya Elimu pamoja na wadau wengine wa sekta hiyo kukubali kuna tatizo katika mfumo wa elimu wa hapa nchini. Ameeleza wafunge mjadala mpana, tukae tujadili, tuangalie mfumo wetu ni wapi kuna tatizo, kitu gani kinakosekana na tuongeze nini. Hiyo ndio itaweza kutupeleka kwenye dira yetu ya uchumi wa viwanda. Aidha, mbunge huyo pia ametoa wito kwa serikali kuweka mikakati ya kuajiri walimu, akisema mkoa wa Kagera una upungufu wa walimu 7607 wa shule za msingi na 1340 kwenye shule za sekondari. Ni taarifa nyingine hiyo kutoka jijini Dodoma bungeni. Wizara ya Elimu ikubali mfumo una tatizo. Watoto 15 kati ya 45 darasani hawafundishiki. Mbunge Neema Lugangira amesema suala la lishe shuleni linapaswa kupewa uzito wa kwamba hali ya udumavu inachangia watoto kutofaulu na kufundishika kwa kiasi kikubwa. Akiwa bungeni amesema wataalamu wa lishe hutoa kutoka TAMISEMI wanatuambia katika kila darasa watoto 45 15 hawafundishiki. Ameongeza kuwa pamoja na jitihada zote, ikiwa bado suala la lishe shuleni litawekwa pembeni, malengo ya serikali kuhakikisha elimu inanufaisha watoto yatafifiwa na hakuna kitu kitakachokuwa kinafanyika. Ni maneno yake au mbunge Neema Lugangira akisema watoto 15 kati ya 45 darasani hawafundishiki. Naye Simbachawene amesema kitambulisho cha raia cha NIDA akihatarishi mtu kuwa ni raia wa Tanzania. Waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene amesema kuwa kitambulisho cha utaifa NIDA akikulainishi mtu kuwa raia wa Tanzania. Akiwa bungeni, Simbachawene ameeleza uraia wa Tanzania una sheria ya uraia, una mchakato wake, hivyo kitambulisho cha NIDA ni kwa ajili kuwatambua tu wananchi na utolewa hata kwa wakimbizi na wahamiaji wa kazi. Ameongeza ukipata kitambulisho hiki sio mwarobaini kwamba wewe umeshamaliza sana utaulizwa. Hapana, utaulizwa na utanyang'anywa hicho kitambulisho kama tukigundua wewe sio raia wa Tanzania. Ni taarifa kutoka huko bungeni Dodoma. Simbachawene, kitambulisho cha NIDA akihalalishi kuwa wewe ni raia wa Tanzania. Na Huko nchini India maambukizi yafikia milioni 20, upatikanaji oksijeni bado changamoto. Hospitali zinaendelea kuomba misaada ya dharura ya oksijeni huku mamlaka ya mji mkuu wa Delhi zikitoa rai kwa jeshi kuwasaidia kukabiliana na mlipuko. Taifa hilo lina maambukizi zaidi ya milioni 20. India ambayo inashambuliwa vikali na wimbi la pili la ugonjwa wa corona limerekodi visa vipya zaidi ya 300,000 kwa zaidi ya siku 10 sasa, huku wataalamu wakiona idadi hiyo inaweza isiendane na uhalisia. Wanasema kutokana na viwango vidogo vya upimaji, idadi ya wanaofariki dunia wakiwa nyumbani, hususan maeneo vijijini, takwimu halisi zinaweza kuwa kubwa zaidi zinavyoripotiwa kwa sasa. Ni taarifa kutoka huko nchini India, maambukizi yafikia milioni 20, upatikanaji oksijeni bado changamoto. Na huko nchini Chadi, jeshi latangaza serikali mpya ya mpito. Utawala wa kijeshi nchini Chadi umetangaza serikali ya mpito ambapo idadi kubwa ya mawaziri waliokuwa madarakani katika utawala wa Rais Idriss Déby aliyefariki dunia mwezi Aprili. Wapinzani wametoa wito wa kuwepo serikali ya mpito inaongozwa na rais aliye raia wa kawaida, huku makamu wa rais akitokea jeshini. Baraza la jeshi lililoongozwa na mtoto wa Déby Mahamat Idriss Déby limeahidi kufanya uchaguzi miezi 18. Wiki iliyopita kuliibuka maandamano kupinga utawala huo ambapo takribani watu 6 walipoteza maisha. Ni taarifa kutoka huko nchini Chadi, jeshi latangaza serikali mpya ya mpito. Na katika michezo na burudani, ligi ya mabingwa barani Ulaya, nani kutinga fainali, Manchester City au PSG? Mchezo wa pili wa nusu fainali kati ya Manchester City kutoka huko jijini Manchester Uingereza dhidi ya PSG kutoka jijini Paris Ufaransa kuchezwa hii leo majira saa 4 kamili usiku. Mchezo wa kwanza katika hatua hiyo, Manchester City iliibuka na ushindi wa goli 2-1 ugenini. Ili kutinga fainali, PSG inahitaji kushinda si chini ya goli 2-0, wakati Manchester City ikihitaji sare yoyote tu kuweza kwenda kucheza fainali. Na huko nchini Italy, Jose Mourinho atangazwa kuwa kocha mpya wa timu ya AS Roma. Klabu ya AS Roma ya Italia imemtangaza Jose Mourinho kuwa kocha wake ikiwa ni wiki mbili tangu kibarua chake kiote nyasi akiwa na timu ya Tottenham Hotspur kutoka kule jijini London. Mourinho mwenye umri wa miaka 58 ambaye ni raia wa Ureno amesaini kandarasi ya miaka 3 na ataanza kuinoa AS Roma mwanzoni mwa msimu ujao. Kocha huyo aliyewahi kuifundisha klabu za AFC Porto, Chelsea ya Uingereza, Real Madrid ya nchini Hispania, Inter Milan ya nchini Italia, Manchester United ya nchini Uingereza na Tottenham Hotspur ya nchini Uingereza alishinda michezo 45, kufungwa 24 na kutoka sare 17. Ni taarifa nyingine kutoka nchini Italia huko ikisema Jose Mourinho aliyekuwa kocha wa Tottenham Hotspur akijiunga rasmi na timu ya AS Roma. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.